CCM oye! Mheshimiwa Kipanga ananiambia, alikuwa ananong'oneza kwamba anawaombeni sana, anamhitaji sana Jongo pale halmashauri, apanyooshe palipopinda kwa kula zenu. Ameniambia nikwambieni, yeye atakuja kusema sera tu hapa. Msiache kumchagua Jongo, ni mtu anayemsubiri pale halmashauri kwa kazi maalum. CCM oye! Mmemuona Jongo? Jongo mmemuona? Mtampa kula? Hiki ndio chuma cha Ndagoni. Ndugu yangu Jongo, ongea na wapiga kura.
CCM oye! Tondwa oye! Mwenyekiti wa chama oye! Dua safi. Huyo tumemweka kwa ajili ya madua tu. Mheshimiwa mwenyekiti wa CCM kata, wajumbe wa kamati ya siasa ya wilaya, mheshimiwa mbunge, wajumbe wa kamati ya siasa ya kata, viongozi wa Chama cha Mapinduzi ngazi ya matawi na kata na wananchi, salamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimesimama hapa leo sio muongeaji sana, kwa sababu mimi hapa nimeshaongea na nimeongea kwa dakika nyingi sana. Leo sitaki niongee sana, nimwachie mheshimiwa mbunge yeye ndiyo aweze kuongea, kwa sababu siku ile wakati mimi naongea hapa aliniambia nimpigie video call aone watu waliohudhuria. Baada ya kuwaona akasema na mimi nitarudi hapo kuja kuongea nao pia. Kwa hiyo leo hapa nitamwacha nafasi yeye aweze kuongea zaidi, lakini kama mimi ni mwenyeji wake, yapo machache inabidi niyaongee ili apate nafasi na yeye ya kuongea. CCM oye! Waheshimiwa wananchi, nimesimama mbele yenu kuwaomba siku ya tarehe 29, Mungu akipenda, mwezi wa 10, na waomba chonde chonde, twendeni tukampigie kura nyingi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Zipo sababu nyingi ambazo zinafanana zinaweza kusababisha kwamba yeye ni lazima tukampigie kura nyingi sisi watu wa kata hii ya Ndagoni. Tunaamini hafanani kwenye karatasi zile za kupigia kura na mtu yoyote yeye. Sura yake, maamuzi yake na upendo wake kwa watu wa Ndagoni, tukizishika karatasi za kura, ninaamini kura zote zitakwenda kuelekea kwake yeye. Haiwezekani tukapoteza kura ya aina yoyote. Kwa hiyo niombe tarehe 29 twende tukamjazie kura nyingi za kishindo mama yetu Mama Samia. Lakini nichukue fursa hii ya kumwombea kura Injinia QS Kipanga. Kura za ubunge ikifika tarehe 29, twende tukamchague kura nyingi za ubunge yeye. Kwenye kura 4,000 zile na 300 kata ya Ndagoni, mzee huyu kila sababu ipo ya kwenda kumpa kura zote zile 4,300 bila ya kutupa kura hata moja kwake, kwa mambo aliyoyafanya ndani ya miaka 5. Lakini niwaambieni wagombea ubunge kwenye wilaya hii ya Mafia, jimbo hili la Mafia, hawafanani na wala hawamuoni na wala hawamuwezi Mheshimiwa Omar Juma Kipanga. Wafanyeje? Wasemeje? Wao sasa ni kazi yao tu kulalamika. Mgombea ubunge amekuja pale Chunguruma kuomba kula juzi, eti baada ya kuomba kula anasema jamani, mimi nagombea kweli, lakini Kipanga mzuri. Wewe umekuja kuomba kula alafu unasema mimi nagombea kweli lakini Kipanga mzuri. Mnajua amesema hivyo kwa maana yake nini? Amesema yeye hatoshi kwa uzuri wa Kipanga, kula zote tarehe 29 twende tukampe Kipanga. Ndiyo maana yake. Kwa hiyo niwaombe watu wa Ndagoni, twendeni tukampe kula Mheshimiwa Kipanga. Kuna kila sababu za kumpa kula Mheshimiwa Kipanga. Atakuja kuyasema hapa mambo aliyoyafanya, lakini bado Kuna mambo ambayo tumeandaliwa watu wa Ndagoni. Kuna mradi wa maji zaidi ya bilioni 1 sijui kwenye kijiji cha Ndagoni, atakuja kuyazungumza. Kuna mradi wa maji mkubwa Gonge, na kuna vitu vingine vingi kabisa. Lakini juzi tulikuwa tunaambiwa barabara ya kibao cha Chunguruma kwenda Tumbuju Pwani tayari ipo kwenye bajeti, kuna pesa bilioni 1.8 za kwenda kujenga ile barabara. Na mheshimiwa mbunge akaniambia nitakugongea na mataa sehemu moja moja. CCM oye! Mzigo tayari, mwezi wa tatu Mungu akipenda unaenda kufanyiwa matengenezo barabara ile. Lakini kwa sasa hivi tunaenda kuziba mashimo yale makubwa 15 yote ambayo yanayowasumbua watu. Lakini niwaambieni, mzigo wa barabara ya Gonge umeshaingia, upo tayari. Ndani ya mwezi mmoja, miezi miwili, barabara ya Gonge sasa inaweza kutengenezwa mpaka Tumbuju Pwani pale kwenye kiwanja cha mpira. Lakini niwaambieni, na ile barabara ya Mtambuni tayari mheshimiwa mbunge juzi ameingiza kwenye mpango, nayo inaenda kufanywa kazi mpaka shule ya Chunguruma. Nani kama Kipanga? Alafu unasema wewe unataka ubunge, unataka kutufanyia watu wa Ndagoni. Twendeni tukampe kura mheshimiwa Kipanga ende akamalizie haya. Lakini si hayo tu, barabara ya Ndagoni kituoni mpaka Tumbuju Pwani nao mzigo umeingia, unaenda kutengenezwa barabara ile kwa njia ya changalawe ambayo haitatusumbua daima milele. Lakini sio hivyo, barabara ile ya Chunguruma Mwakuni kule inaenda kupigwa madaraja 30, madaraja 30 makubwa pale Mshozini pale Mwakuni, madaraja ambayo maji yatapita kila wakati. Na niwahakikishieni pale Matanda Matatu barabara haitahamishwa, inaenda kunyanyuliwa pale pale, maji yote yatakaa chini na watu watapita juu. CCM oye! Eti anakuja mgombea udiwani anasema mimi nichagueni udiwani, sijui mimi nani. Tulimpa miaka 5, alikuwa mwenyekiti wa kamati ya zahanati Ndagoni. Pale kuna nyumba yetu tulianzisha kujenga, mpaka leo imemshinda kuweka hata dirisha moja. Alafu anakuambieni mumpe udiwani, yeye katokea kafu, anataka wakafue. CCM oye! Niwaambieni, twendeni tukakipe kula Chama cha Mapinduzi. Lakini niwaambieni watu wa Ndagoni, kuna barabara yetu imetokea Matikitini mpaka kwa Mwalimu Shauri, mzigo nao umetema. Mzigo nao umetema, barabara inaenda kutengenezwa, tunaenda kupita kwa nguvu zote, Mungu akipenda, mwezi wa 4 matengenezo yataanza na barabara sasa itaenda kuwa safi. CCM oye! Niwaambieni, kuna mkwe wangu mmoja kizee changu fulani, juzi kilikuwa Chunguruma, eti kinasema kwamba Jongo anataka udiwani, pale kwake kuna shimo, unaona linaangusha watu, tunampa udiwani wa nini? Tujiulize, yeye alikuwa mwalimu, anajua umuhimu wa elimu, anajua watoto wanapoteseka. Amesimama pale Chunguruma kwenye kampeni, anaenda kusema pindi atapochaguliwa yeye tarehe 29 atahakikisha wanafunzi wote wa kata Ndagoni wasikae kambi ili wafeli. Yupo sawa sawa kweli? Mumekubali? Amezungumza Chunguruma juzi, lakini yeye amestaafu walimu. Kama amestaafu walimu, lengo na madhumuni watoto wetu sisi wasiwe nini? Walimu. Anasema mkishamchagua atahakikisha kwamba watoto wote wasikae kambi kwa ajili ya kujiendeleza na mitihani yao. Kweli yupo sawa jamani? Anafaa huyu? Hatuui huyu jamani? Tarehe 29 hata kula moja asiipate. Na yeye kula moja amezoea. Hata Baleni aligombea kule kwa chama chake hiki akapewa kula moja, akakimbia akaja huku, huku asiipate. CCM oye! Niwaambieni, yapo mambo mengi yanakwenda kufanyika, lakini nataka aje kuyasema mheshimiwa mbunge, ikiwemo umeme, kama maji, elimu na vitu vingine vingi. Lakini mheshimiwa mbunge, Ndagoni sisi hatuna cha kukulipa. Kazi kubwa ya Ndagoni kukulipa wewe kwenda kukupigia kura tarehe 29, kura nyingi. Hiyo ndo kazi ambayo iliyopo. Lakini tunakuomba mheshimiwa mbunge, mengi umetufanyia, sekondari umetujengea, nyumba zinajengwa, Vyoo vinajengwa sekondari, lakini hapa tulipo Mheshimiwa Mbunge tuna changamoto ya shule ya msingi. Mheshimiwa Mbunge, watoto wetu hapa Mheshimiwa Mbunge, watoto wadogo wa miaka 5, watoto wadogo wa miaka 4 wanatoka hapa wanakwenda Gonge, watoto hapa wanatoka wanakwenda Kibada, watoto hapa wanatoka wanakwenda Chunguruma, watoto hapa wanatoka wanakwenda Ndagoni. Kipindi cha masika pale kuna daraja linazuia, likishazuia zaidi ya miezi 3 watoto wa Tondwa hawaendi shule. Tunakuomba Mheshimiwa Mbunge, Mungu akikujalia, tumeshakuchagua, nenda katuombee shule Tondwa, twende tugonge shule ya msingi hapa, watu wa Tondwa waje wastarehe hapa. CCM oye! Haya hata yaona mtu tayari ameshafika miaka 70 amestaafu, hata yaona haya. Nipeni mimi, nipeni niende nikasemee. CCM oye! Eti anakuja mtu anasema mimi sijui nimetokea kafu, nataka nini? Nataka udiwani. Hujawahi kushika hata umwenyekiti wa kijiji, hujawahi kushika hata ujumbe wa nyumba 10, tukupe udiwani, unaenda kuongea nini kule? CCM oye! Niwaambieni, sitaki kuongea mengi, mengi nitaongea. Kampeni zinaendelea, tutakutana Tumbuju, tutakutana Chunguruma, tutakutana Ndagoni, tutakutana Mshonzini, tutakwenda kuyasema huko walipo. CCM oye! Nimesimama hapa chonde chonde, naomba tarehe 29 twendeni tukampigie kura Mheshimiwa Rais, tena kura nyingi za kishindo, ili aje atujengee ile shule yetu ya msingi. Lakini niombe tarehe 29 twende tukampigie kura Mheshimiwa Mbunge Omari Juma Kipanga, kura nyingi kweli kweli, ili aipeleke maombi yetu ya shule yetu ya Tondwa tunayohitaji ili kuwanusuru watoto wetu. Lakini tunaomba tarehe 29 nendeni kanipe kura, munitangulize mimi niende halmashauri. Ndani ya miaka 5 tuitoe Ndagoni hapa ilipo, tuipeleke sehemu nyingine, na inawezekana. Baada ya hapo, Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nimemaliza leo. Naomba kura zenu tarehe 29 twende tukafanye kazi. Nashukuru sana.
Chuma hiko. Mmemsikia Mheshimiwa diwani? Haya, hao wengine wanaweza kueleza alivyoeleza Mheshimiwa Jongo? Wanaweza. Wanayajua matatizo yenu ya barabara. Anaweza kuyachambua kama alivyochambua Jongo. Hakuna la kusubiri 29 Oktoba. Mama Samia, Kipanga, Jongo, khalas. Habari zimekwisha. CCM oye!